Tutampata huyu Yesu namna gani? Huyu mzee ni tajiri, jina lake ni Zakayo.
Yes.
Huyu mzee ni tajiri, ameshika pesa mingi, anaelewa pesa ni kusema nini.
Mhm. Mhm.
Yeye anaelewa ya kwamba umuhimu wa pesa uko wapi.
Yes.
Amenyang'anya watu wengi, lakini maandiko inasema ya kwamba alikuwa anatafuta jinsi ya kujua huyu Yesu ni wa namna gani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwalimu, endelea.
Amen.
Asiweze kwa sababu ya umati wa watu.
Mhm.
Rudia tena verse 3.
Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu
Huyu alikuwa anatafuta kumuona Yesu
ni mtu wa namna gani.
ni mtu wa namna gani? Leo kuna mzee hapa ananisikiliza na anauliza ya kwamba huyu Yesu ambao anahubiriwa hapa ni mtu wa namna gani? Leo kuna mama yuko mahali hapa ananisikiliza na anauliza ya kwamba huyu Yesu anaohubiriwa ni Yesu wa namna gani? Leo kuna mtu ambaye yuko mahali hapa ni tajiri na anauliza ya kwamba huyu Yesu anahubiriwa masokoni, huyu Yesu anahubiriwa makanisani, huyu Yesu anahubiriwa mashuleni, kwani huyu Yesu ni wa namna gani? Huyu Yesu ni wa namna gani? Na maandiko inasema ya kwamba huyu Yesu alijitokeza akajionyesha yeye ni wa namna gani. Lakini kuna kitu ninapenda kwa mzee Zakayo.
Mhm.
Jambo la kwanza, mzee Zakayo alikuwa mfupi,
Yes.
mzee mfupi.
Mhm.
Na akiwa mzee mfupi hangeweza kumuona Yesu hivi hivi, maana maandiko inasema alikuwa anazuiliwa na umati.
Yes.
Yaani huyu mzee anataka tu kumuona Yesu, lakini umati ni mrefu. Yaani umewahi kaa mahali kama hapa Masaini ambao watu ni warefu, lakini kama mzee ni kafupi na kanasikia ya kwamba Yesu yuko ndani ya umati.
Ehe. Yes.
Mzee akapiga hesabu.
Mhm.
Mzee anapiga hesabu, anaangalia mti kama huu, anasema hakuna mti mrefu kuliko mti kama huu.
Mhm. Mhm.
Mzee anapiga hesabu, anasema ya kwamba nitapenya namna gani ndani ya umati huu, nitapenya namna gani ndani ya umati huu.
Mm.
Na mzee nia yake, mstari wa 3 baba, maandiko ikasema mzee akataka kujua huyu Yesu ni wa, malizia tena, huyu Yesu,
Yes. Namna gani? Hallelujah. Namna gani? Ni wa mtu wa namna gani?
sema amen.
Amen.
Huyu Yesu ni wa namna gani?
Mhm.
Ni lazima nitatafuta mbinu ya kujua huyu Yesu wanaohubiriwa ni wa namna gani.
Mhm. Yes. Mhm.
Sema amen.
Amina.
Twende.
Asiweze kwa sababu umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Sikiliza.
Mhm.
Akatangulia mbio.
Kuna vitu baba, twende polepole. Kuna vitu mbili zinaweza zuilia wewe kumuona Yesu. Kitu ya kwanza ni umati wa watu.
Ehe.
Umati wa watu unaweza kukuzuilia kumuona Yesu.
Yes.
Maana watu walikuwa wanamzuilia asimuone Yesu.
Yes. Mhm.
Na kitu cha pili, maumbile yako. Kuna mtu ambao anasema hapa, mimi ni mrembo sana, urembo huu wangu haufai kuwa kanisani.
Mm.
Eh? Mimi ni mrembo sana, urembo wangu haufai kuwa kanisani, unafaa kuwa kwa baa.
Mhm.
Mimi ni mrembo sana, urembo wangu haufai kuwa ndani ya Wakristo, unafaa kuwa sehemu zingine.
Mhm.
Maumbile yako inakuzuilia kumuona Yesu. Kuna mwingine anasema mimi ni kiwete.
Mhm.
Kuna mwingine anasema mimi sijuwahi kuongea sana, mimi sio waimbaji kama wale wako pale.
Mm.
Maumbile yako yanakuzuilia kumuona Yesu. Kuna mwingine anasema ya kwamba mimi sijui kuzungumza kama wale.
Mm.
Na sio wewe wa kwanza, hata Musa alikuwa anajiwekea masababu, anasema ya kwamba mimi sijui kuzungumza, mimi niko na ile stammering.
Mhm. Yes.
Sema amen.
Amen.
Kitu ya kwanza inamzuilia mtu kumuona Yesu inaitwaje?
Mhm.
Umati.
Sema umati.
Umati.
Sema haleluya.
Amina.
Kuna watu wako hapo wanasema siwezi okoka siku ya soko.
Mhm.
Umati. Unaogopa umati. Unaogopa hawa watu wananiangalia hapa. Unaogopa wale watu wananisikiliza hapa. Unasema ya kwamba nitaokokaje? Nitaendaje mahali pale watu wote wakiniangalia? Nitaombewa namna gani? Hii mashaitani yangu nimekaa nayo, nitaenda nianike namna gani mbele ya watu?
Mhm.
Umati.
Mm.
Mzee wa pili alikuwa na shida ya umati. Ni mzee alikuwa anaitwa Nikodemo.
Maandiko inasema ya kwamba Nikodemu akauliza ya kwamba ninaweza zaliwa mara ya pili namna gani?
Yes.
Na maandiko inasema akaenda usiku kwa Yesu.
Hallelujah. Yes.
Wazee wanajua kupiga hesabu. Anajua ya kwamba hapa kwa umati sitaonekana, lakini usiku, sema usiku,
Usiku.
mzee anatokelezea polepole usiku kwa Yesu, anasema ya kwamba na ulisemaje Bwana Yesu? Ulisema ni lazima nizaliwe mara ya pili, nitazaliwaje mara ya pili? Yesu akamwambia kuzaliwa mara ya pili ni kuokoka, kumfuata Yesu, kumpenda Yesu, kumwamini Yesu. Ni lazima urudi tena uzaliwe na Roho, uzaliwe na maji na uzaliwe na kitu kinaitwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Nitazaliwa namna gani mara ya pili? Nikodemo alijua ya kwamba hapa mimi sitang'ang'ana na umati, wacha nitembee kwa Yesu usiku. Neno nimwambie kwamba ile neno, ile sauti ya wokovu iliniingia, lakini niliogopa kutembelea wewe wakati wa umati kwa sababu ya my status. Lakini ninaona mzee ambao alipiga akili, akili zake zikapita umati.
Yes.
Mzee Zakayo, sijui ameamua namna gani. Tusomee mzee Zakayo kaamua nini?
Akatangulia mbio,
Mzee akasema ya kwamba maana umati ndio huu, kitu ile itakao nisaidia ni mbio.
akapanda juu ya mkuyu,
Kabla watu wafike pale kwa soko, mimi nitakuwa nimekaa hapo, nitakaa mahali strategic, mahali ambao ninaona vizuri, mahali Yesu akiitana nitakuwa wa kwanza kusikia. Akatangulia mbio, alafu akapanda juu ya mti kama huu.
akapanda juu ya mkuyu apate kumwona.
Wewe una imagine mzee tajiri, wewe hauna kitu na upendi Yesu, umasikini ndio umekulemewa, unahangaika usiku na mchana ukisema ya kwamba watu wale wako kanisani ni wao hawajielewi. Wewe hauna utajiri na utafuti Yesu. Mzee Zakayo alikuwa tajiri na akaona ya kwamba pamoja na kitambi yangu, pamoja na ufupi wangu, pamoja na vile nilivyo, nitapanda juu ya huu mti.
Yes. Yes.
Nimuona huyu Yesu ni wa namna gani? Ninataka kuona huyu Yesu ni wa namna gani. Hatujui mzee alikaa kwa mti masaa mangapi, maana Yesu alikuwa anaendelea akifanya huduma. Hatujui Zakayo amelala pale kwa mti mpaka saa ngapi, lakini Zakayo macho yake yote inaangalia mahali ambapo Yesu anatokelezea. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Mzee anaangalia pale kwa umakini sana. Yesu atasema nini? Yesu atamuita. Yesu atasema nini juu ya maisha yake? Tuendelee baba.
Na Yesu alipofika mahali pale,
Yesu alipofika mahali pale, akatazama juu, akamwambia,
alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi,
we mzee Zakayo, sasa ni masaa yako ya kuteremka,
kwa kuwa imenipasa kushinda nyumbani mwako.
kwa sababu leo mzee Zakayo, leo itanipasa nikule nyumbani mwako. Wacha nikuambie, hakuna kitu cha maana na cha baraka kama Yesu Kristo akikwambia shuka juu ya hiyo dhambi ambayo umepanda, shuka juu ya hii mahangaiko ambayo uko nayo, shuka juu ya haya magonjwa ambayo umeyabeba miaka mingi, shuka juu ya hii laana na kisirani. Leo shuka, nitaenda kukula nyumbani mwako.
Yes.
Ni nani leo atasema ya kwamba Bwana Yesu, nitataka unikukaribishe kwa nyumba yangu, uje ule pamoja nami? Bwana Yesu anataka kula nyumbani kwenu. Bwana Yesu anataka kula pamoja na watoto wako. Bwana Yesu anataka ushuke juu ya hiyo dhambi ambao umekaa ndani yake miaka mingi.
Yes.
Bwana Yesu anakuita leo, anakuhitaji leo, anakutaka leo, anakuambia mwanangu, teremka, shuka tu, wacha kiburi, wacha unafiki, wacha kujifanya unajua. Wewe teremsha kiburi yako yote, shuka tu, shuka mwanangu, shuka Uje nile pamoja na wewe. Hakuna kitu kizuri kama Yesu Kristo akiingia ndani ya nyumba yako. Hakuna kitu cha maana kama Yesu Kristo akuletee mabadiliko. Maana kuna vitu, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kuna vitu vitatu ambazo hazitabadilika. Vitu vingapi?
Vitatu.
Vitatu ambazo hazitabadilika. Jambo la kwanza, neno la Mungu halitabadilika.
Amen.
Sema amen.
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 Kwa hivyo kile Zakayo anaenda kupokea hakitabadilika. Na ninataka mtu anisomee hapo. Hebrews 13 verse 8. Nisomee pale chap chap. Hebrews 13 verse 8. Na mwingine anisomee Isaiah 40 verse 8. Na unaweza anza na Isaiah, yule ambao amefika kwa